KTN.
Now, residents of Bomet in Kericho County are still reeling in shock after a 15-year-old boy allegedly hunted down and ate a green tree snake alive. The boy is now fighting for his life after villagers who witnessed the bizarre incident managed to contain him before rushing him to the hospital. As Vera Mora reports, the teenager was taken to hospital in critical condition and is currently under close medical supervision.
Shock, fear and anxiety gripped a family in Kericho County after a 15-year-old boy, Amos Kiptoo, was hospitalized at Litein Mission Hospital in critical condition. The teenager allegedly hunted down a green tree snake and ate it alive, sparing only its head.
Huyu kijana ni ya miaka 15. Sasa alikuwa ameanzisha hiyo biashara ya kuuza chang'aa. Sasa baada ya alipouza chang'aa huko karibu na mtoni, wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa wanauzia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika huyu nyoka. Sasa wengine wakatanganya labda hii nyoka anatumwa kwako ndio usipate wateja ya kuuzia. Ndio huyu kijana alikasirika akashika nyoka mpaka nyumbani.
His mother, who witnessed a bizarre incident after a long day at work, raised the alarm, but Kiptoo dashed to the riverside, where he was later assisted.
Niliangalia aliweka mfuko, watu wanasema iko na nyoka kwa mfuko. Nikasema hiyo ni uongo. Nikaona, nikasema madhe, wacha nitoe. Akatoa. Nikapiga nduru, lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukula na kukunywa maji.
Sasa tulienda na vijana watatu. Tuliposhika tulifunga na mnyororo. Na saa hiyo tulipofunga na mnyororo alikuwa anataka kutuuma, lakini tulifunga na kitambaa. Alafu tukakuja mpaka kwa lami, tukatafuta gari, tukakuja kwa Calf Cross Health Center, tukaambia ndio upate matibabu kamili muende Litein AIC.
Doctors will continue to monitor Kiptoo closely at a health facility in Bomet Central until he is out of danger.
We received a young adult male with reports of having ingested a snake. He was received in critical condition and was started on management for anaphylaxis related to biotoxins from snake ingestion. He received the necessary treatment, was admitted in our HDU.
Vera Mora, KTN.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has emphasized the need for Kenya to shift from dependency to self.